Kibali ni kwa sababu wewe unaweza Jehova.
Glorify your name, O God.
Nena moyo wake Mtakatifu.
I speak, my King of Glory, Father, I pray my Father.
Asante kwa neno hili Jehova, tunapolichukua mfalme wa ajabu, wacha tuwe sifa kibali.
My King of Glory, my Father, I pray for your anointing, Baba God. May your anointing, my King of Glory, because you're wonderful, O God.
Pokea sifa.
Thank you, Jesus, because you're wonderful, O God. Asante Yesu. Asante Bwana. Amen and amen and amen. Nataka tuweke mikono yako pamoja tunapomkaribisha katika madhabahu. Weka tu mikono yako pamoja tunapokaribisha mnenaji kwenye madhabahu. Siyasikii mimi. I want you to warm your hands. Kuna wengine mikono zenu ni baridi sana. Ni baridi sana, tukisalimia mtu atafaint. Aya, let's go. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Asante, asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu mahali hata hajajua tunasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa tunamsifu Mwenyezi Mungu. Kama uko hapa useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana ni mwema, ametutenda mema, ametujalia uzima. Ndio sababu tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwake jinsi alivyo mwema. Niko na imani pia ni mwema kwako, si ni kweli? Kama ni kweli, simpigie Yesu makofi mazuri. Ninasema kama ni kweli, simpigie Yesu makofi mazuri jamani. Hii haijatosha. Nataka upigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bado. Wa. Hiyo ni kidogo. Kwa mtu wa maana kama wewe hivi kutoa sauti chache hivi, Bwana Mungu anakushangaa. You can shout beyond that. Kwa nini tunampigia Bwana kelele? Bwana hupenda kelele cha watu wake, na Bwana hupenda sifa ya watu wake. Ninataka ikiwezekana unaweza simama kwa miguu zako. Ikiwezekana unaweza keti chini. Ikiwezekana unaweza ongeza vigelegele. Nataka tupigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wow, I like that. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Weka mikono. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it will be permanent. It shall be permanent. Sing together. Piga Yesu makofi mazuri. Genesis chapter 3. Mwanzo 3. Hiyo nimekuwa kitabu chetu cha wiki mzima, na Mungu amekuwa akitubariki kupitia kitabu hicho. Tumeona Bwana akitunenea, tumeona Bwana akitufundisha. Na wale tumeingia tumeinuliwa sana. Leo hii pia Mungu ana sababu tunapokisoma kitabu hicho. Genesis chapter 3. Ndugu Collins yuko pale.
Yes.
Tusomee our text.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9 inasema,
Anzia 8.
mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupanga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9 inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana abariki andiko.
Jehova Mfalme, asante kwa neno ambalo tumelisoma wakati huu. Tuko tayari Jehova, utuzungumzie. Tubariki kama watoto wako, tubariki kama wateule wako. Mfalme, mahali hapa tunanyenyekea. Roho wa Mwenyezi Mungu akachukue nafasi. Neema za Bwana zikatushukie. Asante maana utatuinua. Kwa jina la Mwokozi Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni vigumu kuhubiri masaa kama hizi. Ukiangalia saa yako, saa 7 ni hatari kuhubiri. Na ni ukweli kabisa. Na ukisimamisha mchungaji saa 7, watu tayari wameweka mawazo nyumbani. But this is a great miracle for you kusikiliza neno saa 7. Sema amen. Kwa sababu saa 7 watu hawapendi neno. Lakini nashukuru watu wa Kisii saa 7 wanataka neno. So jipigie makofi mazuri. Kitabu cha Mwanzo kiliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa, ambao watu wote tumemsoma na tumesoma habari zake. Tumesoma jinsi alizaliwa, tumesoma jinsi alilelewa, tumesoma jinsi alikuwa kwa mto, na watu wote tumejua jinsi Mungu alimuita. Amen. Mtu ambaye alikuwa na tabu sana kwa maisha yake, mtu ambaye hange iliishi, mtu ambaye alizaliwa wakati wa watoto wanaume wanauawa, lakini yeye anaishi. Kwa nini Mungu anamweka yeye anaishi? Bwana ana makusudi kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Makusudio ya Mungu ni kwamba habari zote Musa ataziandika. Habari zote za wana wa Israeli Mungu ataziandika, na itakuwa ni usemi ulio mwema kwa kizazi kinachokuja na kizazi kinachofuata na hata kizazi ambacho kiko. Na hii ndio sababu Mungu akamwokoa Musa, kwa sababu wanaume wanauawa, lakini Musa yeye hauawi. Yeye ako mikononi mwa Jehova. Yeye Mungu amemwekea ulinzi. Yeye Mungu anamzingira, licha kwamba anafichwa kwa maji, lakini Mungu anasimama pamoja na yeye, ili kwamba ujumbe huu uweze kunakiliwa, ujumbe huu uweze kuandikwa, ujumbe huu uweze kufikia. Musa aliokolewa ili pale kanisa lipate ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuelewa hivyo. Na hata wakati mwingine Mungu anamuita, anamwambia Musa, na Musa anasikia sauti ya Jehova. Wakati mwingine Mungu huita mtu na mtu akafanya sikio lake kuwa ngumu, lakini nashukuru Musa huyu mtumishi wa Mungu anaposikia sauti ya Jehova anaitika, na Mungu anapomuita anasongea kichaka, anaona mambo ya ajabu, ishara zikaanza kuonekana. Ni kwa sababu gani? Sauti ya Mungu inapoanza kunena, ishara zinaanza kuonekana. Pigia Yesu makofi mazuri wapendwa. Musa akasikia sauti hii. Musa akasikia Mungu akizungumza, akimuita Moses, where are you? Na Musa akaitika, akasongea kichaka, akaona muujiza ambaye hajawahi ona. Hata kama muujiza wa kwanza alikuwa mtoto mdogo, muujiza kuokolewa, muujiza kuokolewa katika uwaji, muujiza kuokolewa katika bahari, lakini huu ni muujiza ambao anaona akiwa mtu mzima. Piga Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine miujiza inafanyika maishani mwako hujawahi jua.
Wewe ulibebwa tumboni hukuwahi jua, lakini Bwana anafanya miujiza zingine ukiona na macho, ili kwamba jina lake lipate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba alipoona muujiza huu, Musa akadevelop imani kubwa kwa Bwana. Na Musa akaandika vitabu mahali ambapo tumesoma. Ameandika vitabu vitano. Musa ameandika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Ameandika kitabu cha Exodus. Ameandika kitabu cha Numbers. Ameandika kitabu cha Leviticus. Na ameandika kitabu cha Deuteronomy. Vitabu vitano. So the book was written by Moses. Anaandikia wana wa Israeli. Na Musa anaandika kitabu hiki akiwa katika wilderness, akiwa katika jangwa. Jangwa mahala ambapo hakuna maji, mahala ambapo wanyama wanakufa, mahala ambapo wanadamu hafai kukua. Lakini hapo ndipo anaanza kugaza na anaanza kuchukua ujumbe wa Mungu na anaanza kuandika kitabu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika while he was in Sinai wilderness. Anakiandika between mwaka wa 1450 to 1410. Hivyo ndivyo Musa anaandika kitabu hiki. Na mahali tumesoma sasa, mahali ambapo imekuwa wiki mzima tumezungumzia, Biblia inasema ya kwamba Musa ameandika habari ambayo Mungu aliyesema. Anaandika habari ambayo Mungu anazungumzia watu watatu. Watu hawa ni yeye Mwenyezi Mungu, na mtu mwingine ni Adamu, na mtu mwingine ni Hawa akiwa mke wake. Hawa ndio watu wa kwanza Bwana kuanza kuzungumza na wao. Bwana akazungumza na Abrahamu, Bwana akazungumza na Eliya, lakini mtu wa kwanza kuzungumziwa na Mungu alikuwa ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akasikiliza. Why was God talking to Abraham? Why was God talking to Adam? He was a teacher to them. Yeye alikuwa mwalimu wao. Watu hao walikuwa wapumbavu. Watu hao wangejielewa. Watu wangeliona mwanga. Watu wangejua chochote. Na Mungu akajitokeza, akawa mwalimu wao wa kwanza. Akaanzia kuwafundisha, akawapeleka kwa shamba, akawaonyesha miti, akawaonyesha matunda, akawa mwalimu wa kuwafundisha na kuambia huyu ni maembe, huyu ni avocado, hii ni mrenda. Wote wakasikia habari hii. Bwana Yesu asifiwe. God was a teacher to them. Wakati mwingine ukifanya sikio lako usisikie, wewe unafaa kupata mwalimu, sikio lako lisikilize. Hakuna mtu ambaye atasonga pasipo kufundishwa, hakuna mtu ambaye atajua pasipo kuelekezwa, hakuna mtu ambaye ataelewa chochote pasipo kuongozwa. Tunahitaji mwalimu, tunahitaji mtu ambaye atatufundisha jinsi tutakavyovaa, jinsi tutakavyoishi, jinsi tutakavyokula, jinsi tutakavyojiweka salama. We need a teacher. Tunahitaji mwalimu wapendwa. Wakati huu unafundisha mtu, lakini mtu anakuonyesha mgongo, hataki kusikiliza, amefunga sikio lake, ameziba sikio lake. Heri anaingia nyumbani mwa Bwana, anaingia kusikiliza kutoka kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuhakikisha unapoingia nyumbani mwa Bwana, Bwana atakuwa mwalimu wako, Bwana atakufundisha, Bwana atakulea, Bwana atakuongoza. Ufanye Mungu kuwa mwalimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawazungumzia, Mungu akawaambia habari hizo zote, wao wakaelewa mambo haya vizuri. Lakini sikiliza, kuna mtu ambaye hana mipango mizuri, maana Biblia inasema kwamba God has a good plan for us. Nimekuja kuambia watu wa Kisirani, mimi pamoja na wewe, usiwahi jali na mipango ambazo ziko mbele. Mipango zilizo mbele ni mipango zilizo myema. Ni kwa sababu gani? Bwana kuna mpango mwema na maisha yako.
Bwana kuna mpango mwema na kizazi chako. Bwana kuna mpango mwema pamoja na nyumba yako. Usiwahi jali, maana kuna mwalimu ambaye anatupangia. Pigia Yesu makofi mazuri. Shetani akasikiliza habari hii. Sikiliza ujumbe huu vizuri. Mtu huyu ambaye hataki wewe uishi, mtu huyu ambaye hataki wewe uendelee, mtu huyu ambaye hataki kuona wewe ukiabudu Jehova, baada ya mwalimu kutoka, baada ya Mungu kutembea na kwenda, yeye anakuja nyuma. Anakuja kufanya nini? Haji kuendeleza mafundisho, lakini yeye yuaja kuharibu mafundisho yale. Yeye yuaja kuondoa kile ambacho umepata. Inakuambia mpendwa, usikubaliane na haya, kubaliana na Jehova. Usikubaliane naye kuletea discouragement. Kubaliana na Bwana, yeye atakuponya, yeye atakuinua.
Yes. Yeah.
Usiwe discouraged. Tunasema Bwana anaponya, lakini mwingine anakuja nyuma yako, anazungumza na maono yako, anazungumza na imani yako. Iwezekani, iwezekana. I want to tell us, let us trust in the Lord. Let us believe the word of the Lord. Let us believe the voice of the Lord. It has to perform a miracle in your life. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni Bwana atakayetaka tu maisha yako yasonge, sio mtu mwingine. Shetani anakuja na kuambia, ana divert their mind. Wewe uko katika barabara, lakini akwambia hivi hapana, anabadilisha mawazo yako. He diverts your ways, anakuonyesha njia nyingine. Unapoenda njia hiyo, sasa Mungu anapokuja sasa baadaye, anakuja kwa njia ambayo alikuacha ukijienjoy, ukifurahia, ukizungumza habari ya Jehova. Anakuja njia hiyo, anapata wewe uko kwa njia hiyo, anachunguza vizuri, anaienda yote, anapata Abraham, Adamu hayuko, anapata Eva hayuko, anajiuliza, wapi wale wanafunzi wangu, wapi wanafunzi wangu, wapi watoto wangu, watoto niliolea pamoja na wao, wako wapi watu hawa? Where are they? Where are my people? Na hili ndio Mungu anazungumza wakati wowote. Anajiuliza sana ya kwamba watoto wangu nimewaleta kwa dunia, wako wapi waniabudu? Wako wapi wanisifu? Watu wao wanapatikana wapi? Kanisa la Kiserian, Bwana anauliza tuko wapi kwa sifa? Bwana anauliza tuko wapi kwa matoleo? Bwana anauliza tuko wapi kumjengea? Where are we people of God? Tuko wapi wapendwa? Tulikuwa vizuri sana. Tulianza kutembea vizuri kwa maombi, tulianza kutembea vizuri kwa sifa, tulianza kushirikiana vizuri, tuliongea kwa lugha moja, tulifanya vitu kwa pamoja. Ni nani huyu ambaye alikuja kusambaratisha Kiserian? Ni nani huyu ambaye alikuja kusambaratisha jamii? Inakuambia wachana na yeye, fuata Jehova, Bwana ambaye anatuletea umoja, Jehova ambaye anatuletea uponyaji, Jehova ambaye anatuletea ushindi.
Yes. Yes.
Wachana na mitafuko,
Yes.
wachana na hayo. Bwana anapokuja anajiuliza, I called my people in my love. I called my people to stay in unity. Why are they in unity? Why are they aside? Why are they separating? Kwa nini wanawachana? Where are my people when it comes to unity? Wapi watu wangu? Inapokufikia wakati wa kushikamana, Bwana anataka kanisa lishikamane. Akikuja anajiuliza, watu wale nilioweka pamoja watembee pamoja, waabudu na mimi pamoja, watembee pamoja na mimi. Watu hawa wamesambaratika. Inaambia Kiserian ya kwamba Bwana anataka tuwe na ushirika na yeye. Bwana anataka tuwe pamoja na yeye. Bwana anataka tutembee pamoja na yeye. Wachana na mitafuko, wachana na migawanyiko. Bwana anakutafuta wewe mtu wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. The plan of God ni watu kuishi kwa pamoja, ni watu kuishi kwa kushirikiana, Ni watu kuishi kwa upendo wa Jehova. Lakini siku hizi watu wameingia katika chuki. Siku hizi watu wanauana. Siku hizi ni sumu kwa sumu. Siku hizi watu wanaibia wengine wake. Siku hizi watu wanaharibu watoto. Inaambia kanisa la Kiserian, Bwana anauliza uko wapi? Mtu wa Mungu, Bwana alikuweka katika nyumba ya Jehova uwe mwombezi. Are you still there? Ungali pale ama ni yule ambao ulishawacha maombi kabisa? Bwana anakuja kutazama wapi mtu ambaye anaombea nchi hii, wapi mtu ambaye anaombea kanisa hii, anapata wewe hauko. Yeye anataka urejee, yeye anataka urudi mahala ambapo alikuacha, mahala ambapo pana utukufu, mahala ambapo kuna ushindi, mahala ambapo kuna urejesho. Bwana anauliza, where are you? Where are my people? Watu walianza vizuri kwa roho, lakini akitazama hapati mtu hata akiwa kwa roho. Anajiuliza, hawa ndio waliokuwa wakinena kwa ndimi. Where are my people who used to worship in truth? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifanya makosa watu hujificha. Ukiuliza mtu kwa nini siku hizi hukuji kanisa? Pastor, unajua kazi imekuwa mingi, wanajificha kwa kazi. Pastor, unajua siku hizi nayo kazi mpaka Jumapili. Wacha kujificha. Bwana anakuona, anauliza where are you? Kanisani ulikuwa unaingia. Anauliza akienda kanisani akubariki, hakupati pale. Anajiuliza where are my daughter? Alafu nalia ya kwamba Bwana amekuacha. Mungu anakuja kubariki, Mungu anakuja kuinue, Mungu anakuja kuboreshe, Mungu anakuja kuguse, lakini wewe ulipotea kwa giza. Anapokuja uponyaji anapata wewe hauko. Uliwahi potea kwa sifa, lakini watakao msifu kwa ukweli Bwana atawaponya. Piga Yesu makofi mazuri. Usiendelee kuugua mahali hapa, ila kuambia utakaposifu Bwana, Bwana atakuponya. Wewe wachana maneno mengi, wachana kudauti Mungu. Wewe enda kwa sifa za Jehova. Yeye akupate ukiwa kwa sifa, hata kama wewe ni mgonjwa, Bwana apate wewe ni mtu ambaye unamsifu kila kuchako. Wewe ni mtu ambaye unaongea habari zake, yeye hatakuponya. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu anaenda na anatembea na wanasikia tap tap tap, na wanajua hiyo ni sauti hiyo. Wanajua vile Mungu anasemea, wakasema ni yeye, tujifiche, na wanajificha. You cannot hide from the Lord. Ninasema kanisa, hauwezi ukajificha Mungu, hauwezi ukajificha Jehova, hata kama utaenda wapi. Daudi anasema ni wapi nitakimbilia, ni wapi nitajificha uso wa Jehova? Niende kwa maji, Mungu yuko. Niende jangwani, Mungu yuko. Niende wapi, Mungu yuko. Wapendwa, hatuwezi jificha Jehova. Unapofanya vitu ujue kuna yule ambaye anatutazama. Tuna Mungu ambaye anatutazama. Tuna Jehova ambaye anatuona. Tumejificha ya kutosha, mpaka umejificha kwa mambo mengine. Unasema mimi siwezi kuja kanisa, umejificha nyuma ya mwingine. Unasema kama karani angali yuko karani, kanisa Kiserian sitakanyaga. Wacha kujificha nyuma, Bwana anajua wewe upendi kanisa. Aha. Watu wanajifichanga pastor ule mpaka atakapoenda transfer. Inakuambia ukingoja pastor aende transfer ndio ukuje kanisa. Wewe sio kanisa.
Oh, yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unasema nitaona CD ametoka. Atakapotoka tu ndio naenda kanisani. Wacha kujificha. Unajificha tu kwa maneno, lakini ukweli ya kwamba you don't have the love of God in you. Aha. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukweli na usemwe. Wacha kujificha. Wacha. Bwana anauliza ni wapi hapo uko? Maana Mungu alikuweka kwa utakatifu, lakini alikuja kwa utakatifu haupatikani kwa watakatifu. Mpaka anajiuliza, where is my holy one? Where are my people? Anaangalia mama director, anajua wewe ni mtu ambaye tunasimamisha mahali, anapokuja wewe hauko. Bwana anauliza, where are my people? He wants them back. Bwana anatutaka mara tena. Huenda ni wewe ambao ulimwacha Mungu, lakini Mungu angali anakutafuta. Mungu hajakata tamaa.
Mungu hajakata roho na wewe. Mungu hajakuachilia. Hata kama uliweza kutoweka, Bwana anakutafuta. Anataka urudi katika ule upako wa kitambo. You could sing until the church could be blessed. Siku hizi unajaribu, hapana. Ninataka kuambia kwamba rudi kwa Bwana. Bwana atakurudisha mahali pale. Mungu anataka tufanye ushirika na yeye, na Mungu anataka tuwe pamoja na yeye. Anapokuja kwa ndoa yako apate mko pamoja. Amana aliweka pamoja na sababu. Anakuja anapata mama anatembea kivyake, baba anatembea kivyake. Anauliza, where are these people in their unity? Anakuja kuangalia ndoa yenu, mko pamoja. Anapata mko pamoja, na mnafikiria mnaomba, mnaenda kwa Mwenyezi Mungu. Lazima Bwana awarudishe mahali ambapo aliwaweka. Piga Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine tunaishi kudanganya tuko pamoja. Daudi anasema kwamba watu wawe pamoja kwa umoja. Maana mnaweza kuwa pamoja lakini si kwa umoja. Do you know kuna marriages mingi watu wako pamoja tu, lakini umoja ule hakuna. Waliwachana miaka za kitambo, lakini wanaficha wako pamoja. Hizi ndoa zote mnaona, mnafikia watu wako pamoja au wako pamoja, ni kidogo watu wako pamoja, wanajificha kwamba sisi tumeoana, lakini ndani ya mawazo yake hakupendi, anapenda mwingine. Hapo iko tabu, na hii ni ukweli wa maneno. Anatembea nje, anadanganya ninakupenda, na anadanganya Mungu, huyu ni mke wangu, lakini wakati mwingine anapatikana kwingine, anaambia mwingine ni wewe tu. Mtu mwongo, akifika hapa ni wewe tu, akifika hapa ni wewe tu, akifika hapa ni wewe napenda. Mtu kama huyu hapendi. Mtu wa upendo ni wa msimamo. Piga Yesu makofi mazuri. Je, wewe ni mtu ambaye una msimamo ama unakuja kanisa kujificha kanisa? Watu wasema endeni, ukienda Nairobi, ukienda town, utafute kanisa ujifiche ndani. Sisi hatujifichi kanisani ndani. Sisi tunakuja kuabudu Bwana aliye hai. Hapana jificha kanisani. Hapana jificha mbele ya mtumishi wa Mungu. Unafanya vitu aone kwamba wewe ni mtu mzuri, lakini wewe si mtu mzuri. Badilika uwe mtu mzuri. Badilika uwe mwana wa Mungu. Badilika uwe mteule wa Jehova. Badilika leo hii. Bwana anauliza ni wapi ulipo hapo. Bwana anaangalia, anauliza wapi ulipo hapo? Hapo ni wapi ulipo? Where are you? You are not at the right track. Hauko kwa barabara. Yesu anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Wewe unafikiri uko uzima, lakini hauko kwa uzima. Uzima ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna mtu mwingine alifanya vituko akadhania sasa kumbe amegundua njia, na kumbe mtu anapopotea hajuangi kwamba yeye anapotea. Ukimwambia ndugu yangu, dada yangu, unaenda vibaya, anasema kuna kitu unaniambia maana.